Zipo sadaka za aina nyingi ambazo unatakiwa kuzitoa kwenye maisha yako. Hizi sadaka zinaitwa ufunguo. Riba kotabajagata. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya kutoa ulicho nacho. Hii ni number 1, sadaka ya kwanza. Sadaka ya pili ni ya kujitoa wewe. Ukifaulu haya, kujitoa wewe na kutoa ulicho nacho, utaingia mbinguni na utafanikiwa duniani. Mbinguni ni sadaka ya kujitoa wewe, inakupa ufunguo. Yesu anasema ya kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, maana jitoe wewe. Ajikane nafsi yake, ndipo ajitwike msalaba wake, ndipo anifuate. Maana hii ni kujitoa. Maana huwezi kumfuata Yesu kama huwezi kujitoa. Kama wewe usingizi kwako ni kila kitu, huwezi kujitoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi yake. Kama wewe mambo yako ni ya kwanza kuliko kazi ya Mungu, my friend, Yesu anarudi, anaangalia wale wanaojitoa. Kuna watu wengi wanaweza, kwa sababu wapo ambao pia wana ujasiri wa kutoa. Wapo wenye ujasiri wa kutoa walichonacho, lakini sio kujitoa wao. Mwekea limit Mungu kwamba nitakupa, lakini mimi hapana. Mimi siko tayari kuja ibadani, ila sadaka nitatoa. Hii ya kutoa wewe itakufungulia milango ya hapa duniani, lakini ya kujitoa wewe itafungua mlango wa mbinguni. Inaitwa major keys. Warumi 12:1, niwaoneshe ufunguo. Rabakatabashakata. Warumi 12:1. Hii ni sadaka ya kujitoa wewe kama wewe. Hii ndo ibada. Hii ni ufunguo. Funguo ziko mbili. Funguo kuu ziko mbili, usisahau. Andika hiyo point. Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Manake anakuambia toeni, jitoe. Kazi ya Mungu, jitoe wewe. Usiishie kutoa fedha. Manake toa ulicho nacho, lakini Mungu anataka kukuona madhabahuni. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu wanatoa sadaka lakini kanisani hawaonekani. Kweli utafanikiwa, utapata baraka za hapa duniani. Baraka za hapa duniani hata mpagani maadamu anatoa, hata mtu asiyesali hapa maadamu anatoa, lakini mbinguni mpaka wewe ujitoe. Manake kote kuna sadaka, kote kuna sadaka. Mbinguni na duniani kuna sadaka zake za kutoa. Mbinguni nimesema sadaka yake ni kufanya nini? Ni kujitoa, ambayo Yesu anatuambia mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake mwenyewe, ajitwike msalaba wake, ndipo anifuate. Manake ni lazima wewe ukubali kujikana. Manake ni lazima wewe ukubali kukana ratiba zako kwa ajili ya Bwana. Lazima ukubali kufunga biashara yako kwa ajili ya Bwana. Lazima ukubali kuacha usingizi kwa ajili ya Bwana. Lazima ifike wakati uache kula chakula kwa ajili ya Bwana. Lazima wakati mwingine uache vitu unavyovipenda ambavyo si dhambi kuvifanya kwa ajili ya Bwana. Ukifika hatua hiyo, hii inaitwa kujitoa kwa ajili ya Bwana. Wengi wanatoa lakini hawawezi kujitoa. Wengi wanatoa lakini hawatoi sawa sawa. Niko hapa kukwambia ni muda wa kujitoa na kutoa ulicho nacho ili upate kubarikiwa duniani, lakini kuurithi ufalme wa Mungu. Wanaonielewa sema amen. Sema kwa jina la Yesu, nitatoa nilicho nacho na nitajitoa mwenyewe.